Hakuna dawa ya kukusaidia wewe kuacha kumpenda huyo mtu unayempenda. Huyo mtu ambaye unampenda anakuumiza, anakuumiza. Haipo dawa. Dawa ni wewe kuendelea kubaki as long as huyo mtu afya yake ni salama. Dawa ni wewe kuendelea kubaki, kuendelea kujua kabisa wewe ni mjinga, mpuuzi, you are being taken for granted, unadharauliwa, lakini sasa unampenda. Yaani dawa yake inabidi ubaki. Unadharauliwa, unajua kabisa yani huyu ananidharau, lakini unabaki. Hamna sijui utafanywa ibada, sijui dua, sijui utapelekwa uruke kuku, sijui ufanye nini, haipo, haipo. Yani you have to stay. Unajua kabisa mimi I'm a fool, you stay. Unajua kabisa na huyu mtu ananidharau, you stay. This person is cheating. Yani you have to stay mpaka ile siku. Kuna siku tu utaamka wewe mwenyewe. Hiyo siku hainaga saa wala dakika. Hiyo siku utaamka tu. Yani hiyo siku tu utaamka, akili imejiprogram upya, moyo umejiprogram upya, msimamo wako umejiprogram upya. Yani utaamka tu, you are like what? Yani utamwangalia yule mtu, you be like what? You? Wewe ndio ulikuwa unanifanya mimi nakaa nawaza hivi na vile. Wewe ndio, lakini kabla hujafika hiyo point ya realization, kabla hujafika hiyo point of self respect, self realization, utakuwa yani umesha, yani hata watu wa nje wengine ambao wanajua hayo mahusiano wakikuangalia, wakipiga magoti usiku, wanamwambia Mungu, naomba usinipe mahusiano kama ya Niffa na fulani. Yani lazima ufike hiyo point. Yani kuna mahusiano ambayo ukiondoka ni utakuwa unajirudisha tu. Utakuwa unarudi, unaondoka. Ukipigiwa simu moja umerudi, unaondoka. Ukimuona tu, ukisikia tu kwa mbali kwamba kuna mtu yuko na hivi, unarudi. Ukisikia sasa, ili kuepusha hizo embarrassment na kujiembarrass, we baki. Baki, we baki tu. Unavumilia, unaamka, unalia, unavumilia, unamvumilia, unavumilia. Kuna siku tu utaamka. Utaamka, utasema no, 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 I'm done. Na itatoka moyoni. Acha ile I'm done. Ukipigiwa simu kidogo, halo, uko wapi kwani? Weka kwanza mtu wangu. Ipo siku sio na saa wala dakika. You will wake up different. Yani hiyo siku utaamka tu mizimu ya kwenu imesema sasa huyu tumemzika, we don't want anymore. Hakuna dawa ya kukusaidia wewe kuacha kumpenda huyo mtu unayempenda. Huyo mtu ambaye unampenda anakuumiza, anakuumiza. Haipo dawa. Dawa ni wewe kuendelea kubaki as long as huyo mtu afya yake ni salama. Dawa ni wewe kuendelea kubaki, kuendelea kujua kabisa wewe ni mjinga, mpuuzi, you are being taken for granted, unadharauliwa, lakini sasa unampenda. Yani dawa yake inabidi ubaki. Unadharauliwa, unajua kabisa yani huyu ananidharau, lakini unabaki. Hamna sijui utafanywa ibada, sijui dua, sijui utapelekwa uruke kuku, sijui ufanye nini, haipo, haipo. Yani you have to stay. Unajua kabisa mimi I'm a fool, you stay. Unajua kabisa na huyu mtu ananidharau, you stay. This person is cheating. Yani you have to stay mpaka ile siku. Kuna siku tu utaamka wewe mwenyewe. Hiyo siku hainaga saa wala dakika. Hiyo siku utaamka tu. Yani hiyo siku tu utaamka, akili imejiprogram upya, moyo umejiprogram upya, msimamo wako umejiprogram upya. Yani utaamka tu, you are like what? Yani utamwangalia yule mtu, you be like what? You? Wewe ndio ulikuwa unanifanya mimi nakaa nawaza hivi na vile. Wewe ndio, lakini kabla hujafika hiyo point ya realization, kabla hujafika hiyo point of self respect, self realization, utakuwa yani umesha, yani hata watu wa nje wengine ambao wanajua hayo mahusiano wakikuangalia, wakipiga magoti usiku, wanamwambia Mungu, naomba usinipe mahusiano kama ya Niffa na fulani. Yani lazima ufike hiyo point. Yani kuna mahusiano ambayo ukiondoka ni utakuwa unajirudisha tu. Utakuwa unarudi, unaondoka. Ukipigiwa simu moja umerudi, unaondoka. Ukimuona tu, ukisikia tu kwa mbali kwamba kuna mtu yuko na hivi, unarudi. Ukisikia sasa, ili kuepusha hizo embarrassment na kujiembarrass, we baki. Baki, we baki tu. Unavumilia, unaamka, unalia, unavumilia, unamvumilia, unavumilia. Kuna siku tu utaamka.
Utaamka utasema no, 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 I'm done. Na itatoka moyoni. Acha ile I'm done. Ukipigiwa simu kidogo, halo, uko wapi kwani? Weka kwanza mtu wangu. Ipo siku sio na sawa na dakika, you will wake up different. Yani hiyo siku utaamka tu mizimu ya kwenu imesema sasa huyu tumemzika, we don't want anymore.